Sabri Zamil Almendhry.
Swali, funga, toa zaka, nenda hija kila mwaka. Ukimaliza haji tukifika rudi umra. Kila mwezi nenda umra. Lakini mshirikina wallahi hulipi chochote mbele ya Allah subhanahu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kwa ajili ya shirk yawa kama vumbi lilopigwa na upepo. Allah amewataja mitume, orodha ya mitume katika Suratul An'am, baada ya tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, kisha akataja orodha ya mitume, kisha akawaambia hivi, walau ashraku, lau kama hawa mitume ambao ni watu watukufu mbele ya Allah wangefanya shirki, la habita anhum ma kanu ya'malun, matendo yao yote walioyafanya yangekwenda patupu, na ni mitume. Sisi ni nani sisi? Kisha waje kumwona mtu amelala nyumbani, aulizo tauhidi nini? Wewe huijui tauhidi? Wajisumbua vipi katika kwenda kusoma? Pia habari ana. Na shirki je, wajua? Mimi sikwambii watu wa kawaida, wachukue waalimu wa baadhi ya madrasa ambazo zijishughulishi na tauhid, waweke chini, ulize, hebu niambieni taarifu ya shirki nini? Kisha ushangae. Siku moja mmealikwa madrasa fulani, nikaambiwa pale niweke darsa ya tauhid kitambo nyuma huko, wale walimu wasome vitabu kadhaa vya tauhid ili waelewe na shirki. Sasa wale walimu walipoambiwa kutakuwa na kikao cha kupitia vitabu kadhaa vya tauhid, wale wasimamizi wakaniambia, bwana, tulivyowaambia wale walimu kama wamedharau ili jambo, asitasomeshwa nini sisi? Yani si walimu? Ile bwana akaniambia, mimi walimu wengine wamesema kadha wa kadha, kama ambaye hili jambo ona halina umuhimu. Nikamwambia sawa, mimi nataka kukutana nao tu walimu. Tukakutana na wale walimu wakakaa, mimi niko mbele yao. Nikasema leo kabla sijazungumza kitu nauliza, nani atanijibu hapa taarifu ya shirki? Ma huwa shirk? Nikaanza na mmoja mmoja, wewe shirki nini? Kimya. Sikwambii unyoshe mkono, samanini, kwa sababu ya zile salamu nilizopata mimi nikawa nafanya kusudi. Na wewe kimya, na wewe kimya, na wewe kimya. Wallahi nawapeni, wallahi hakuna mwalimu hata mmoja ile madrasa anjibu ile swali. Sasa nikauliza, mwafundisha nini nyinyi? Billah alaikum, mwapelekea watoto walimu kama hawa, wafundisha nini? Mimi nazungumza hivi kwa sababu wao wandharau lile jambo, kuwa watakana wasome tauhid, wakaona kwa nini sisi tukae chini tusome tauhid, yani kitu gani? Sasa nikamwambia, mshaona umuhimu wa kusoma. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, miaka 13 alingania katika tauhid Makka, aenda Madina. Mimi nataka niwaulize hili swali, nauliza kila nikikaa mara nyingi, kumbuka nauliza swali. Mwajua sura inaitwa Suratu Muhammad? Mwajua? Nauliza wanafunzi hapa, hii sura ni makia ama ni madania? Tupeni jawabu. Ni makia madania? Azim. Ahsant, ni madania. Bimaana imeshuka baada ya hijra, baada ya Mtume sallam kwenda wapi? Madina. Ndani ya hii sura Mtume sallam aliyesomesha tauhid miaka 13 Makka, aenda Madina, ndani yake ambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Bado aamrishwa kusoma aijue la ilaha illa Allah. Fa tauhid aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja mwalimu wa madrasa bwana, wajifanya wajua wewe kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayeambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, aambiwa khairu khalqillah, Imamu almuwahhidin alayhi salatu wassalam, aambiwa maneno haya. Mimi na wewe nani? Kwa twahitaji daima mpaka pumzi zetu za mwisho, twahitaji daima kukumbushwa tauhid na kukatazwa shirki daima. Ibrahim alayhi salatu wassalam ambaye ni alikuwa hanifa musliman wama kana min almushrikin. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti, jambo la kwanza mbona alla tushrik bi shay'a. Ibrahim akatazwa shirki bwana. Imamu almuwahhidin alayhi salatu wassalam ambaye mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa.
Wama kana minal mushrikin. Mtume Muhammad sallam aamrishwa afuate mila ya Ibrahim ya tauhid alayhi salatu wassalam. Kwa jambo la tauhid si jambo dogo. Ati mtu akafikiria tauhid tushaisoma hakuna. Ndio mwalimu mmoja kuna, wallahi mimi nisingeamini kama sikuambiwa na mzazi ambaye amehudhuria kwenye meeting. So kuna masomo mengine yafaa yachanganywe changanywe. Unajua masomo ni mengi, yatakuwa mazito kwa watoto. Sasa hili somo la tajwid na tauhid hizi si limfanana, ili ingekuwa pamoja. Si mzazi sijui nani anatoa proposal. Mzazi huyo atoa proposal, anambia walimu, hii mbona imefanana tauhid na tajwid, kwa nini hayo masomo mawili? Amngeyafanya moja. Aona tajwid ndio tauhid. Kuna kazi, wallahi kuna kazi kubwa sana. Na ikiwa watu hawatajibidisha kuisoma tauhid, waweza kuangukia katika shirki bila wao kujua. Waweza kuwa pale ulipo wafanya shirki lakini hujui. Na wangapi waingia katika shirk asghar, haswa katika matamshi yao wanaozungumza hawajui. Kuna matamshi fulani ukizungumza ni ya shirki, wewe hujui. Umekuja vizuri kutoka Nairobi na basi, dereva amepeleka very smoothly, wafurahi kabisa. Amefika Mombasa, sema ah, wallahi yule dereva bwana, kama si yule dereva kutuleta vile kutuleta bwana, ingelikuwa mwingine, ingelikuwa accident ishapatikana huko. Kumbe hajui aliyookoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akanasibisha ile neema kwa nani? Kwa binadamu kama yeye. Hajui kwa matamshi haya tayari yashaingia kwenye nini? Kwenye shirk asghar, shirk fil alfadh. Lakini sasa ikiwa hasomi tauhid atajuaje kama hii ni shirki? Yule sahaba aliyemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma shaa Allahu wa shi'ta, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, aja'altani lillahi niddan qul ma shaa Allahu wahdahu, wewe wanifanya mimi ni mshirika na Allah. Lau kama angelikuwa leo, wallahi utashangaa kuna baadhi ya watu waambia hii lafzi, lakini nia yangu si hiyo, nia yangu si hiyo. Wewe una nini wewe? Una nini wewe? Huyu sahaba ambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, aja'altani lillahi niddan. Hakusema ile sahaba lakini nia yangu sikusema wewe ni mshirika na Allah. Amekubali kwa ile lafzi aliyotamka ni ya makosa, si sawa. Tuna watu hawajui tauhid, hawajui shirki, lakini mshindani wewe. Na hii yote ni tarbia ya kikhurafi. Makhurafi wametutolea kizazi cha ujeuri katika dini ya Allah, watu wa inad. Yani wewe waweza kumwambia mtu hii haifai bwana, ni shirki, akakuletea subhanallah falsafa sijui kutoka wapi huko, maneno mingi bwana, ajua atakaangalie nia yangu nini, tutakia nini sisi? Nia yako baki na mwenyewe, wewe na Allah ndo anayejua. Sisi tutakia nini kilichoko ndani ya moyo wako. Ukitamka kheri tutakwambia ni kheri, ukitamka shari tutakwambia ni shari, sababu ndivyo ilivyodhihirika. Kwa ukisema wewe lau kama si fulani, huyu angelikuwa shagongo bwana fulani bwana alimshika mkono akamuondoa, lau kama si fulani, tayari lafdhi hiyo ni shirki. Mtume sallam ankataza kusema hivyo ni shirki. Sasa haya yote utayajuaje ndugu yangu ukiwa uisomi tauhid?